Haliandamwi jeneza kwa dhikri za aina yote, wala haliandamwi jeneza kwa fujo la kupicha kiasi. Litafanya mpaka wasiokuwa Waislamu wasema hakadha, hivi ndivyo ilivyo dini ya Muhammad, hivi ndivyo walivyo ummatun ukhrijat linnas. Na yoyote atakayejitokeza kwa kunena ni kutaka kubambanya bambanya, lakini haki ni ya kutukua liwazo kutoka kwa mtume alozikwa kistaarabu kwa ustaarabu wa dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nasaha yangu kwetu sote, tuombeni Mungu sana kwanza tufe katika sunna moja, kisha usiate kutoa wasia kuzikwa kwako kuzikwe kisuna. Haki ya Mungu imekuwa ni hatari, kwa hivyo kuwa makini sana. Weka wasia wako, umwambie mwanao ya kwamba nikifa mimi, kama nitachangulia mbele za haki, lisipitike lisilokuwa la mtume na lisipitike lisilokuwa la sunna. Ukiata wasia huo, vikosi viko vya kuutekeleza huo wasia, lakini ukiacha, watu huharibu nyasia za sawa. Haya kama hukuhusia na hususa. Kisha dini hii ni dini ya Mwenyezi Mungu. Dini ya Mwenyezi Mungu ukiifanyia vishindo humfanyii mtu, humfanyia nani? Wajua kuna ghururi hizo. Ghururi ziko kwenye, ikiwa tuko kwenye maziko tutafanya tutayatakayo, na tukiwaona kina fulani tutazidi kuyafanya. Usifanye ghururi hiyo, kwa sababu dini ni ya nani? Ni ya Mungu. Hufai kuonyesha vioja kwenye dini. Ukionyesha vioja kwenye dini nkutuma mengi madhambi kuliko kutuma thawabu. Na lazima la mtume liwe ndilo lenye kuthubutu kuliko vyovyote. Na namna mtu atakavyojifanya fasaha katika kubambanya ya mtume, ya mtume hayabambanyiki kwa sababu ni ufunuo kutoka mbinguni. Jamani, zikeni Kiislamu mpaka wasiokuwa Waislamu waseme kweli dini ya ustaarabu.